Nipatie hawa mama flowers. Oh, kuja. Hii ni yako. Oh. Nyi wengine mvumilie. Mambo. Happy Mother's Day. Oh, to me too. Thank you. Kama mi na appreciate sana mashosho. Kama shosho yangu. Alikuwa anakujanga shule kunivisit na hakukuwa na kitu yoyote. So kitu angeniletea shule ni miwa. Alikuwa anachuna akiendekea shule. So hata angechonga aeke kwa bag ikuwe presentable. So hata before aingie shule miwa ndio naona ya kwanza. Alafu namuona. Lakini kama kuna kitu unajuanga umezeeka ni news. Sijui kwa nini mtu akizeeka anapenda news. Shosho yangu alikuwa anapenda news, alikuwa ananiambia Jemutai, hebu leta radio. Tunaweza kuwa tunakaa hapa na dunia inachomeka. But nimekaa hapa nyuma nikajua kumbe pombe haikuangi mbaya. Ni watu wanakunywa. Nimekaa hapa nyuma kwa baa kuna watu watatu. Mmoja anakunywa ajibambe. So anakunywa polepole hata ana mbio na ni mjanja. So anakunywa hadi akiongea ndio msichana wako hapa asikie ako na pesa. Lakini mali information msichana anataka kusikia anashikwa na hiccup automatically. Ati unajua nimeenda hapa ATM na pini yangu inakuanga. So nikatoa pesa. Nikakuja hapa nimenunulia watu pombe, nimelipa bili ya na nimebaki na huwezi sikia kitu. Unajua amekunywa mzinga, sijui kwa nini watu wanakunywanga mzinga wanaendanga hadi wanakuwa na tabia kama za nyuki. Ndio maana kutapika, beshte yake akamwambia nikuletee maji, akamwambia zi. Watatu ni msichana anakunywa juu ameachwa na chali yake. Alisema nataka kunywa ni msahau. Usikunywe msahau, mkumbuke. Unaweza msahau akukatie tena. Mimi honest, kama kuna kitu sipendi ni mtu aniache kwa text. Ati unanitumia text it's over. Unajua text inakuanga na ujinga, kama mmekosana na mtu umemblock ndio unakumbuka kitu ulikuwa umwambie. Mimi napenda face to face ndio tu negotiate. Ati mimi sikupendi juu nangorota, sawa, tulale in terms. Hauwezi niache juu ya kitu kidogo kama kungorota. Heartbreak ni mbaya. Kuna best yangu aliachwa na, kuna rafiki yangu aliachwa na boyfriend yake akanyoa nywele. Ati starting afresh. Mimi nishaikuwa na ni kitambo nilikuwa na chali alikuwa anauza duka. So akakopesha msichana sikuwa anapenda. Nikamkasirikia, nikamwandikia it's over. Kumbe alichukua serious. Alikuwa amezoea kuniita darling, kwenda kwa duka akaniambia sema customer. Unajua watu wanatuambianga ati kabla uachane na mtu akikukosea, wewe andika negative zake zote na positive ndio uwe, si ndio? Unajua unaweza pata kuna mtu ako na negative mingi. Maybe kuna kitu alifanya imezunguka Kenya, ni positive mbaya, lakini ako na ni negative mbaya, lakini ako na positive moja strong inafunika hizi zote. Yeye ni deputy governor. Asante.